Macho yamemsumbua pamoja na miguu kufa ganzi.
Macho yalikuwa na shida gani?
Macho yakawa hayaoni.
Kipofu kabisa.
Ndiyo mtume.
Akitembea mnamshika.
Alikuwa hatembei, ila ukitaka kumtoa nje unamshika.
Alikuwa hawezi hata kutembea.
Ndiyo mtume.
Kwa miaka mingapi?
Kuanzia 2021.
Kwa miaka 3. Kifafa miaka mingapi?
Ndiyo mtume. Miaka 10 mtume.
Huyo hapo binti.
Ndiyo. Kuanzia alipokuwa na tatizo la kutotembea, nikamuunganisha kwenye kongamano la Komboa Familia saa 3 usiku.
Ndio.
Nimemuunganisha mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini tarehe 8 mwezi wa 3 akanipigia simu amepata uponyaji.
Anatembea.
Ndiyo mtume. Na kuona sasa hivi mtume anaona. Kifafa amepona kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana.
Hajaanguka tena.
Ndiyo mtume.
Alikuwa anaanguka kifafa kwa muda mara ngapi kwa mwezi?
Alikuwa anaanguka kwa mwezi mara 2 mpaka mara 3.
Toka mwezi wa 12 hajaanguka tena.
Hajaanguka tena mtume.
Anaishi wapi?
Anaishi Morogoro.
Na macho
Macho amepona tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa hivi anaona na anatembea.
anaona vizuri.
Ndiyo mtume. Na anatembea peke yake, lakini alikuwa hatembei wala haoni.
Alikuwa atembei, haoni.
Wala haoni. Ndiyo mtume.
Amepona kupitia TV au redio?
Redio.
Wanasikiza kwenye redio.
Ndiyo, maombi ya Komboa Familia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Piga makofi ya juu kabisa. Hebu subiri. Unasema alikuwa atembei. Alikuwa atembei mwenyewe.
Alikuwa hatembei mtume.
Sasa leo nimeona umembebesha mtoto. Alikuwa hata mtoto hawezi kubeba.
Alikuwa hawezi hata kubeba mtoto. Yeye mwenyewe alikuwa kushikilia wakati wa.
Wa kushikiliwa. Sasa hivi anatembea, anabeba mtoto, anaona.
Ndiyo mtume. Anatembea na Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Ilikuwa mkimtoa nje mnamshikaje?
Tulikuwa tunamshikilia hivyo wakati wa kutembea.
Ili asianguke.
Ndiyo mtume.
Alikuwa haoni kabisa. Niangalia hapa.
Alikuwa
Unaitwa nani? Maria Joseph.
Ndiyo.
Hii ni ngapi?
1, 2, 3, 4.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ulikuwa unasikiaje ulipokuwa unaanguka kifafa? Ulikuwa unasikia, ulikuwa unasikiaje? Unasikia maumivu au unasikia inakusikitisha mwenyewe?
Ndiyo. Najisikia kizunguzungu.
Ulikuwa unasikitika kwa sababu ya hilo tatizo?
Ndiyo.
Ulikuwa upendi?
Nilikuwa sipendi.
Sasa hivi nani amekuponya?
Yesu,
Unamwambiaje Yesu? Unamwambiaje Yesu saizi? Unamwambia nini? Yesu akiwa amesimama mbele yako unamwambiaje?
asante kwa kuniponya.
Haya. Unawaambiaje watu walio Morogoro na watazamaji na wasikilizaji na ndugu zako? Unawaambiaje walio wagonjwa nao?
Waje kwa Mtume Mwamposa.
Amen. Yesu atawaponya. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya na tunamrudishia Mungu utukufu. Binti, na kubariki, ramani yako imerejeshwa na utaongezeka na kuzidishwa na nyota yako itang'aa. Umefurahi? Ulikuwa unasikiaje mdogo wako akianguka?
nimefurahi sana.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya mtume.
Vibaya.
Na anasoma darasa la 5 mtume, nilikuwa naomba jitahidi naendelee na masomo.
Aendelee na masomo.
Ndiyo.
Utaendelea na masomo. Baraka ziwe juu yako wewe uliyemuunganisha mdogo wako na madhabahu. Nuru ya Mungu ikaangaze kwako pia. Mtoto nawe ubarikiwe.